Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni washukuru kwanza mashehe zangu hapa ambao wamependa kunituma mimi kusimama, na si kwa jambo jingine, ni ili niweze kufahamika na watu wa maeneo haya, kwa sababu unaposimama unaonwa. Kwa hiyo wakati mwingine ikitokea nimefika mitaa hii, basi huenda nikawa si mgeni kwenye macho ya watu. Nashukuru sana kwa hilo, lakini munasaba wa jambo letu ni kuwaombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ikiwa ni baba zetu, babu zetu, ndugu zetu. Kwa jambo hili hatuna budi kumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tulioalikwa na tukapata fursa ya kuhudhuria. Kwa hakika tumewafikishwa neema kubwa mno, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza watu wema kwa daraja, akawataja katika aya tatu mfululizo: lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Walladhina ja'u min ba'dihim walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Katika aya tatu hizi anasema Ibn Abi Laila, annasu ala thalathati manazil, almuhajirun walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman walladhina ja'u min ba'dihim, fajhad alla takhruja min hadhihi almanazil. Baada ya kuziangalia vyema aya hizi, Ibn Abi Laila asema yeye amewakuta watu wote wako katika daraja tatu.
Shika na hii hapa mimi Tatizo hilo. Afete yuko wapi? Hata sijui yuko wapi.
Kuna daraja la muhajirin ambalo sisi hatuwezi kulifikia, maana lazima tuzaliwe Maka kisha tusilimu, alafu tuende Madina, jambo ambalo ni muhali.
Shika na hapa utafute mtu akushikie.
Kisha wakafuatia alladhina tabawwa'u dara wal imana, ansar wa Madina, ni jambo pia hatukuliweza na hatutoliweza, maana sharti ilikuwa tuzaliwe Madina, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa utume aje atudiriki Madina tumpokee. Nafasi mbili hizi zimejifunga, na tuambiwa watu hasa wa kuhesabiwa hawa ni watu walio katika nafasi mbili hizo, ima awe muhajirin au awe katika ansar.
Sijui za nani. Moja baba yako, moja nyingine sijui.
Lakini akasema walladhina ja'u min ba'dihim, daraja la tatu la watu ni wale waliokuja baada yao, hao wasemao rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Siko bado. Imani.
Kwa hivyo sisi tumeweza kudiriki nafasi ya tatu ya watu ambaye ametahadharisha shekhe huyo akisema, fajhad la taharuja, jitahidi sana usije ukatoka katika makundi matatu haya. Maanake ukiwa wewe si muhajir, sio ansar, wala sio katika wale ambao jau min baadihim, katika kundi za krimu za watu, wewe haumo, basi utabakia huko katika makafi makafi, lakini katika watu hasa haumo. Haya mambo mawili ni magumu, lakini hili jambo moja ni jepesi mno kama Allah akikupa taufiki, na sisi Mwenyezi Mungu ametupa taufiki. Kwa hiyo mikusanyiko ya kuwaombea ndugu zetu si kwamba tu inawapelekea faida wale marehemu, lakini pia inaonyesha thamani yetu sisi na kujiingiza katika kundi la kuhesabika kuwa nasi ni watu. Vinginevyo tutakuwa tumetoka katika yale makundi ya watu na tutabakia. Na kweli sio kila unachokiona katika mkusanyiko au katika jinsi ya kitu ikawa ni kitu. Sio kila ambacho kiko katika jinsi ya kitu ni kitu. Unaweza ukakuta ni kitu katika namna, lakini si kitu. Ndio maana humu watu wanavuna mipunga yao kisha wakapeta, wengine wakamwaga, lakini kile kimwagwacho kimekaa kama mpunga, rangi ya shaba vile vile, kina ncha huku na huku, lakini chenda tupwa. Maana yake si kazi na mpunga. Na sisi wanadamu kuna mambo hayo tukiyafanya tunabaki kwenye ubinadamu na kwenye utu na kwenye Uislamu, na kuna mambo hayo tukiyawacha kwa makusudi, kwa kuyabeza, kwa kuyadhereu, ama kwa kuwasikiliza watu na kuwaamini bila kufanya utafiti kwa kupitia mashehe zetu, tunajikuta tumetoka katika utu wetu, tumetoka katika ubinadamu wetu, tukaingia katika mahala ambapo wala hatuparidhii siku hiyo tukionyeshwa kwamba hapa ndio mahala pako, kwa kule kufuatafuata mkumbo usiofahamu.
Huko ndani.
Makamu haya ni makubwa na sina cha kuweza kuendelea zaidi ya hapa. Kubwa zaidi tu ni waombe radhi wale waliotaraji kusikia chochote, lakini kwa kuwa mashehe bado wapo, niwarudishie maiki hii ili waweze kutupa faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zaidi ya hiyo ambayo ameshaitoa mwalimu, ili utu wetu ukamilike, ni Mwalimu Mweri ahitimishe insha Allah.